Ndio kizaazaa kilichotanda bungeni baada ya juhudi mbalimbali za kuwarejesha walimu shuleni kukwama na mgomo wa walimu kuingia siku ya tatu. Wabunge wakipambana jino na ukucha kutafuta njia za kuhakikisha kuwa fedha zinazohitajika na walimu ili kusitisha mgomo zimepatikana. Juhudi mbalimbali za kufanya hivyo zikitibuka, marekebisho ya mswada wa ugavi wa fedha yaliyopendekezwa na naibu kiongozi wa wachache Jakoyo Midiwo kwa shilingi bilioni 47 ziondolewe kwenye fedha zilizotengewa shughuli za usimamizi katika wizara ya elimu na kupewa tume ya TSC yalizua mjadala mkali.
This money is not monies that is going to the teachers for free. This is their money. They have worked for it.
We saw it as expedient and necessary to seek about 5.6 billion to be given to the TSC to support the process. That was last week. This is work in progress.
You can call it expenses, you can call it goats, you can call it cows, but the fact remains that there's 53 billion shillings hidden somewhere in this expense. Madam,
If people have nightmares over laptop, you'll sleep more. The laptops will be there, and the teachers will be paid.
Order, order, Majority.
Walimu nao wakionekana kutopunguza kasi ya mgomo wao, walifanya maandamano kote nchini.
He will get 6 strokes of cane.
Hasira zao wakizielekeza kwa waziri wa elimu. Waziri wa leba Kambi Kazungu pia akipokea kichapo cha walimu. Walimu waliandamana hadi katika afisi za TSC lakini hawakupata wa kuwatuliza mioyo. TSC inasisitiza kuwa inasubiri uamuzi wa mahakama ya viwanda kuhusu swala hilo, ambapo chama cha walimu kimeagizwa kufika mahakamani kesho. Ikiwa mitihani ya mwigo inasubiriwa kuanza, wanafunzi waliendelea kujifunza kwenye shule na kufanya matayarisho yao, huku mamilioni nao wakiona afadhali wasalie nyumbani hadi mzozo huu usuluhishwe. Baadhi ya walimu walijaribu kuzuia mashindano ya muziki huko Nyeri, lakini wakakutana na ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Walimu wanasisitiza kuwa serikali itimize mkataba wa mwaka 1997 ambapo waliahidiwa marupurupu ya nyumba ya asilimia 50 ya mishahara yao, marupurupu ya matibabu ya asilimia 20 ya malipo yao na marupurupu ya usafiri. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.